The airwaves on lock.
William Tuva.
Ladies and gentlemen, it's about to go down.
Ladies and gentlemen.
May I have attention, attention, please?
This is Mambo Mseto na Willy M. Tuva.
Keep it locked.
The People Station. Radio Citizen. Radio.
Alright, Mseto East Africa, leo tuko Dar es Salaam Tanzania na niko na Gwiji Legend, msanii ambaye aliweza kutoa hits nyingi. Moja kati ya hits ambazo alitoa ni pamoja na Binti Kiziwi, Kisiwa cha Malavidavi na zingine nyingi tu. Leo baada ya ukimya muda mrefu nimempata ZAnto. Inakuwaje?
Nashukuru sana ise.
Hebu kwanza wasalimie tu kwa ile intro yako ya ngoma ile ambayo unaiamini kwamba ilisumbua zaidi.
Silewi tena nisikize mama, kwani najua pombe ndio chanzo kilichofanya nikutende dharau, kibao ndani ya nyumba kuna raha, na kwangu ulikuwa dhaifu, nisikize mama, mi najua kweli ulinipenda, watoto wangu niliwatenga, nisame mpenzi wangu nasema. Kisiwa cha Malavidavi.
Alright, so umekuwa wapi?
Nashukuru nipo na nipo good kabisa, ingawa uwepo wangu ni wa kujificha sana, lakini nashukuru nipo na nipo salama kabisa yani. Aha.
Okay. Ukisema kwamba uwepo wako ni wa kujificha inamaanisha kwamba umekuwa ukijificha wapi ama ukijificha ukifanya nini?
Sio wakati huu hapa nimekuwa nikijificha kwa nafasi kubwa kwa ajili ya maandalizi mazuri, na ndio kitu ambacho najivunia nacho wakati huu, na naamini kuwa hata kama wataniona tena katika screen kwa ujio wangu mpya, nadhani nitakuwa katika sura tofauti sana sana ni sana, kwa sababu naamini hata wakiniangalia kwa wakati huu naona kabisa kwamba muonekano wangu uko tofauti, lakini pia nikisimama katika video na kwa kazi ambazo niko nazo ndani, naamini na nafasi kubwa sana, kwa hiyo nitakuwa tofauti zaidi ya.
Okay. Mimi kwa faida tu ya msikilizaji ningependa na mtazamaji ningependa kujua vitu ambavyo umekuwa ukijishughulisha navyo. Kitu gani ambacho kilikufanya ukae kimya kwa muda wote, kwa sababu muziki hautaki ukimya sana pia. Wewe umekuwa ukifanya nini?
Nilikuwa nafanya biashara tofauti kabisa na music. Kuna kipindi kulingana na changamoto ambazo nilikutana nazo nilazimika
Ambazo ni
ugumu, pengine naweza sema ugumu wa budget za kisanaa, na nilazimika kuachana kabisa na game, kasema ngoja niangalie biashara zingine tofauti. Baada ya hapo nitarudi tena katika sanaa. Nashukuru nikafanya biashara zangu zingine tofauti, nilibuni baadhi ya vitu, nilifanya uwekezaji.
kama
Nilijenga kuna eneo la familia nilikabidhiwa, nikatengeneza flame takriban kama 70 hivi, flame 70 ya za kupangisha tu hivyo kwa ajili ya kufanya biashara watu.
hizi frame za.
Sawa. Kwa nilijenga pale ujenzi mkubwa, nikafanya ujenzi mkubwa pale wa kibiashara. Nashukuru katika uwekezaji wangu ukaleta matunda makubwa sana kwangu kiasi kwamba mpaka wakati huu naweza kuishi vizuri kwa sababu hizo biashara. Na mbali na kuna biashara zingine nyingi ambazo tunakimbizana kimbizana nazo, siwezi kuziongea zote kwa sababu kipato huwa kinaleta fitna. So lakini nashukuru Mungu maisha yangu mazuri wakati huo kwa sababu hizo biashara, na pia hata nipata nguvu pia kuweza kurudi kwa sababu ya nimeweza kujipanga vizuri yani. Aha.
Je, unahisi kwamba ushindani wa muziki wa Bongo Flava sasa hivi na wasanii ambao wamekuwa wakitoa hits wamesababisha wewe kupotea, labda ukajiona kwamba da hawa siwezani nao?
Hakuna. Na nasema hakuna kwa sababu hata mimi nikijaribu kuangalia matopo ambao wanafanya vizuri wakati huu, nadhani wanafahamika kimajina kwa upande wa TZ.
Kama nani hao?
Mfano mtu kama Mondi, mfano mtu kama Kiba. Nikijaribu kuangalia Kiba nishaikuwa na competition naye, tulikuwa tuna ushindani mkubwa, lakini pia hakuniathiri katika ushindani wake, na naamini katika watu ambao nilimchallenge kwa kipindi kile ambacho tunasimama, nilimchallenge vya kutosha. Ni wazi kwamba uwezo wangu ni mkubwa. Na nikimwangalia mtu kama Mondi, mapitio yake ya sanaa pia kwa nafasi fulani, na mchango mkubwa katika maisha yake ya kisanaa, na nafahamu vizuri uwezo wake, nafahamu vizuri kipaji chake na target zake, kila kitu nafahamu. Kwa kupitia hivyo sisemi kama ana uwezo kunipa challenge kubwa sana. Labda challenge kubwa ni kwa sababu labda wamefanikiwa zaidi. Hiki ndio kitu kubwa ambacho nakiona, lakini katika system za uimbaji, technique za uimbaji, mazingira yetu, mimi ni mtu mbaya ise.
Yaani kwa ufupi, yani hajafikia.
Yani mimi binafsi nasema hakuna mtu ambaye ameni challenge mpaka wakati huu, kwa sababu kila nikiangalia game naona nafasi yangu ipo, ipo, ipo. Na uzuri hata wasanii wenyewe pia kila wakiangalia game jinsi ilivyo, watu wanafanya vizuri, lakini bado wanauona uwepo wangu ni mkubwa sana na unastahili pia kuwepo.
Diamond aliwahi kusema kwamba kuna kipindi fulani alikula sana akijifanya yeye ndio ZAnto, kwa sababu kipindi hicho ukianza muziki ulikuwa hutoi video. Sasa yeye akawa anaenda na perform akitumia jina lako. Je, baada ya kusikia kwamba Diamond amezungumza kwamba ashaikula kwa jina lako, ulireact vipi?
Ilikuwa ni kitu ambacho kilinichekesha kwa sababu kwanza sikutarajia kama katika mapitio yake labda angeweza kupita katika njia kama hizo. Still niliposikia kwa mara kwanza nilicheka sana, nikasema da jamaa aisee, maisha aliyopitia na mpaka kufikia hatua na uwezo kuyaongea, ni wazi kwamba ni mtu ambaye ana respect kubwa sana. Nikasema still nilimheshimu sana kwa hilo. Lakini pia kuna vitu vingi akaja akaongea, kwa sababu hata historia ambayo mimi nilikutana naye alisimama katika hadhira ya watu na akaongea wazi. Sababu bwana, siku ya kwanza nakutana na Zedi, tulikutana katika mazingira ya aliitwa kwa ajili ya kuja kunikagua uwezo wangu, na nikakweli nikamsikiliza uwezo wake jinsi ulivyo, nikamkosoa sahihi kabisa. Na uzuri hata ukiingia mitandaoni nadhani utakutana na hiki kitu, yeye mwenyewe alikuwa anaongea wazi. Sawa. Kweli nikamkosoa kipaji chake, bwana fanya hiki, acha hiki, fanya. Kwa hiyo ni mtu ambaye namfahamu vizuri, na ndio maana nasema hata kwa mazingira ya competition pia si hofi sana, ila sema kwa sababu wao wamepiga hatua kubwa zaidi, ndio kitu ambacho labda kinaweza kaniwa vigumu au nikachelewa kufika, lakini na uwezo wa kufika popote pale katika sanaa yangu.
Kwa hivyo Diamond alipitia kwenye mikono yako, ushai kumhakiki. Je, unahisi kwamba alifanya nini ndio akapasua na akaweza kupita mahali ambapo labda wewe hukufanikiwa kufika?
Heshima. Yaani heshima ndio kitu ambacho kina kila sababu kusema kwamba kimemfanya Diamond awe pale alipo, kwa sababu tangu siku ya kwanza nakutana naye, jinsi nilivyokutana naye kwa taswira, nadhani kuna kitu fulani hata ukiangalia katika mitandao ya kijamii wakati huu hapa, kuna kitu fulani ambacho kilitokea. Nifanye interview fulani na nikaelezea historia halisi nilivyokutana naye Diamond mpaka mazingira yake jinsi alivyo, kama vile alivyokuwa amehadisia. Lakini mwisho wa siku Diamond alikuja aka comment chini akaelezea bwana, akaambia bwana, kile ambacho umekiongea kiko sahihi kabisa, kwamba ni kweli nimepitia mapitio hayo. Sawa, ni mtu ambaye ana heshima kubwa sana, ananiheshimu sana, lakini kitu ambacho nakiangalia zaidi upande wake, mfano kwa siku ya kwanza ambayo nilipokutana naye, heshima ndio ilikuwa ni kubwa na usikivu na utulivu ulikuwa ni mkubwa zaidi, kitu ambacho mnaona mpaka katika usta wake pia kitu anacho.
Kwenye muziki wa Bongo Flava sasa hivi na wasanii pia wa muziki wa kizazi kipya Afrika Mashariki, unahisi sasa hivi wanakosea wapi? Tukianzia kwa Bongo Flava, wanakosea wapi? Wanatakana warudi nyuma warekebishe nini?
Pengine kuigana igana, hiki ndio kitu ambacho labda kinaweza kutupoteza, kwa sababu nikijaribu kuangalia kwa haraka haraka, mtu kama Diamond amekuja na flavor yake. Mwanzo alipoanza alikopi njia zetu kwa asilimia kama 99 hivi, lakini kajitahidi kutoka. Sasa hivi kuna kitu amekibuni na naona kama upepo wa sanaa kama anaubadilisha hivi. Sasa sisi wasanii huwa tuna tabia ya kuwa na mawazo yenye uvivu, kitu ambacho kinasababisha kwamba tunashindwa kuendelea kwa nafasi kubwa, ama tunashindwa kuwapita watu ambao wanafanya vizuri kwa sababu ya kupenda kuwaiga, kwa sababu sifa ya kuiga ni mara chache sana kufanikiwa kumpita yule ambaye umemuiga, ni mara chache mno. Lakini ukiweza kufanya kitu ambacho kiko tofauti, una nafasi kubwa kutoboa. Sasa issue ya kuigana ndio kitu ambacho kinarudisha nyuma sanaa yetu.
So wewe binafsi, naona umejitahidi, at least umefanya business. Kuna wasanii wengi sana wa Bongo Flava baada ya kushuka, baada ya fame walishuka wakaingia kwenye madawa, wengine wakawa na sifa mbaya sana. Unalizungumziaje hilo? Je, suluhisho inakuwa kuingia kwenye dawa za kulevya kwa wasanii unapohit na kushuka?
Hapana, hapana, kwa sababu mimi naamini kwa huenda ka stress wakati mwingine zinachangia, lakini pia makundi ya watu yanachangia, kwa sababu nikijaribu kuangalia hata ambao tayari wana athari, yani na kila sababu kusema makundi kwanza, lakini pia stress. Stress kwa mfano si maisha ya wasanii halisi yalivyo. Nakuta mara nyingi huwa tunajivunia, tunakuwa na matumizi mazuri, matumizi makubwa kupitia sanaa zetu. Kisha hit pale pesa una uhakika kuingiza milioni 3 siku kwa wiki, si milioni 5 kwa wiki, sawa. Unakuta matumizi yetu yanakuwa ni makubwa pasipo malengo, sawa. Mwisho wa siku unakuta mtu mpaka anashuka, hajawekeza, hana biashara, hana nyumba, hana chochote, pengine anaishi katika nyumba tu ya kupanga. Sasa anapokuja kushuka, sasa ndio anakuja kukumbuka pengine labda kama leti ningekuwa na zile pesa ningefanya kitu fulani kwa muda ambao pengine labda ushapita. Na kwa sababu unakuta pengine labda tulio wengi hatuna washauri wazuri katika system ya maisha yetu, huwa inakuwa ni changamoto kutufanya kwamba pengine watu wanaingia katika madawa ama watu wanaingia katika biashara ambazo sizo ama ulevi, kwa sababu tunaamini kwa stress. Lakini kitu kikubwa ambacho mimi napenda kuambia hata nini wasanii wenzangu, tujipange before tujashuka. Isiwe tushuke alafu ndo tujipange, haiwezekani.
Sasa hivi wewe binafsi uko na familia, umeoa, umetulia?
Yeah.
Tueleze.
Niko na familia, nashukuru niko na mke, niko na watoto pia.
Wangapi?
Niko na watoto watatu. Life inasonga hivyo.
First born na
Na watoto watatu wa kiume, Abdul Razak, Abdul Malik na Abdul Latif. Wote maboys.
first born na miaka mingapi?
Miaka 7.
Watu wanasubiri kuweza kujua sasa hivi Zedi anakuja na kitu gani, waambie.
Na kila sababu kujitabiria kwamba ujio wangu ni mkubwa, kwa sababu mimi cha kwanza huwa sisubiri kusifiwa, alafu sisubiri mtu mpaka niaminishe bwana wewe mkali ndio niseme hapana. Kwa sababu nakumbuka tangu nyimbo yangu ya kwanza, nakumbuka niligombana na Babtale kwa sababu Yeye alikuwa haamini kwamba nyimbo kwenda audio, alikuwa anataka iende video then audio ifuate. Nikamwambia Tale hakuna, hii kazi ikienda ina hit. Na kipindi hiko nakumbuka Kiba ilikuwa ni Penzi Jini, nakumbuka. Kipindi hiko Alikiba alikuwa amehit sana na Malo alikuwa amehit sana. Nakumbuka Tale akaniambia kwa sababu Kiba na Malo ana hit sana, cha msingi tusirelease nyimbo, tuache washuke, baada hapo sisi tutoe kazi, na tukianza kutoa kazi tutoe video. Nikamwambia Tale hakuna, hii ni riski. Kila mtu ana nafasi yake, kila mtu ana uwezo wake. Mimi kupita katikati ya hawa watu wawili na uwezekano kwa ngoma zangu inawezekana. Kamba cha msingi mujiamini, tuacheni kazi. Tale akakataa, sema na kama tuta release kazi basi labda tuanze video. Nikasema video sitaki, nataka tuanze na audio. Tuligombana mpaka afikia tu tulikuwa takriban kama miezi mitatu au minne tulikuwa tuongei. Lakini siku ilivyo kuja kutoka ile ngoma audio, ndani ya wiki moja mimi napokea show.
Hey.
Ilikuwa ni ngoma kubwa na ambayo sidhani kama ngoma katika ngoma ambazo zilihit kiajabu, ilikuwa ni ngoma ambayo ilihit kiajabu sana.
Mpenzi Jini.
Penzi Jini.
Okay. So sasa hivi
Sasa hivi pia ana kila sababu kusema kwamba mimi sirudi nyuma katika mawazo yangu katika kujiamini, kwa sababu uwezo wangu na ufahamu, alafu bahati nzuri huwa najua kusoma alama za nyakati. Kwa hiyo kwa wakati huu niliopo nikijaribu kulichanganua game lilivyokaa, wasanii walivyokaa na vile wanavyotoboa kwa wakati huu, na asilimia takriban 100 za kusimama katika nafasi yangu kulingana na kazi ambazo tayari niko nazo. Kwa hiyo tuombeane uhai na uzima, inshallah muda sio mrefu narudi katika sanaa.
mwezi gani?
Sio muda mrefu kwa sababu hapa wakati huu namsubiria Tale arudi zake nje ya nchi, baada hapo tukae chini tuone nini cha kufanya.
Okay. Kwa hivyo unasimamiwa na Tale sasa hivi.
Nadhani nitakuja kuidhihirisha rasmi siku zijazo. Aha.
Nitajie msanii mmoja tu wa Kenya ambao unamkubali.
Nimesikiza wasanii wengi, lakini kichwa changu kama kimeathirika na Masauti wakati huu. Aha, iko vizuri sana udogo, iko vizuri sana.
Okay.
Aha.
Asante sana. Huyu hapo ni Z Anto kama ulivyosikia aliyezungumzia Mseto East Africa, State toka Dar es Salaam, Tanzania. Shukrani kwa kutazama Mseto East Africa. Kama kawaida unagonga subscribe ili uweze kupata mauhondo kibao. Shukrani.